Kaburi la Nabillahi Haruni halikuonekana, kwa maana panasema Bani Israeli kwa usumbufu na ukorofi walikuwa nao ule, ikafika pahala Mwenyezi Mungu aliamua Haruni uondokaji wake uwe lisionekane kaburi lake, kwa maana huenda wakafanya fujo kwenye kaburi la Nabillahi Haruni alayhi salam. Kwa alipoulizwa Nabii Musa akatoa majawabu ya kwamba Allah anajua alikompeleka Nabii Haruni, na panasema ulikuja mti ukiwa na kijumba, basi akaingia humo Haruni, alitamani kupumzika, basi ndo aliondolewa hivyo. Lakini pia Nabillahi Musa alayhi salam yeye alizikwa na malaika, na huyu ndo hasa ambaye kaburi lilichimbwa akafukiwa na malaika kama alivyoeleza Alhabib Muksin. Nabillahi Musa alayhi salam baada ya kuwa muda wake wa kufa umefika, panasema Israila alayhi salam alipokuja kuitoa roho yake Musa, tunafahamu kwamba habari yake ilikuwa ni mgomvi sana, kwa alihisi kuwa huyu malakul mauti alihisi ni binadamu aliyekuja kumfanyia shari, basi alimpiga sana. Panasema alimpiga mpaka jicho lake lilitoka. Basi akarudi kwa Allah akiwa amelishikilia jicho na kumwambia Allah, ya Rabbi, mja wako yule hatamani kufa, kwa maana alichonifanya ndo hiki. Akawa basi Allah akawaamrisha malaika wakenda kwa Musa wakamwambia hiyo habari ya kuwa.